Hata kama tuko Kisii na mwenzetu mmoja wetu pia Matiang'i anasimama. Mimi I want to confess, mimi role model wangu wa kisiasa ni William Samoei Ruto. Na nikisema hivi haimaanishi ati sasa namchagua kwanza, but he is my role model and this is why. You know, this guy inspires me a lot. Kwa sababu mtu mwenye hajaishinda uchaguzi hata moja, how can that person not inspire you? Huyu jamaa tangu anze 1997, even Moi was against him, but he beat all the odds. Akashinda Reuben Chesire nomination ya KANU. Hakuna mtu alikuwa anamtaka KANU. Huyu jamaa hakuwa na jina. Na Moi ndiye alikuwa na handpick watu wenye wanaenda wanapewa ticket ya KANU. But this guy went ahead, beat the odds, akatoa Chesire kwa KANU. Even Moi was surprised. First attempt MP Eldoret North, KANU. Imagine KANU enzi za Moi. And this guy beat Moi and Chesire together. Akaingia MP. How can that person not inspire you? Eh? Mimi nimejaribu hata MCA bwana, MCA tu. MCA kiti ndogo kabisa.
Nyumbani.
Hapa Kisii, hapa town. Lakini sikupata, sijapata.
Chama mbaya ulisimama nayo.
Si hata chama mbaya. Hapana, na si ati nilikuwa mjinga. Hiyo watu wako na interest zao. Watu wakiona wewe unaweza uliza maswali, wataungana wakutoe hata kwa nomination. So but William Ruto yeye alibeat all the odds. Akapiga Moi na Chesire akakuwa mbunge 1997 first term. From there akarudi, na unajua enzi za Moi kulikuwa na wazito, kulikuwa na kina Henry Kosgei, akina Ezekiel Barngetuny, kulikuwa na kina Nicholas Biwott. But imagine Ruto akabita watu wote from the Rift Valley na akakuja kuwa kingpin wa Wakalenjin. Eh? So that is why this guy inspires me. From there akakuja paka akakuwa deputy president. Saa hii he is a president. So na ametoka from nowhere. So that is why this guy inspires me. Eh. Na simaanishi ati sasa naenda kumchagua because he inspires me. But pia nikiona opposition wanakaa hivi hivi, tutapiga hiyo tu term, ni opposition ikikaa hivi hivi. Anyway, nikikuja sasa kwa hiyo opposition na huyu jamaa wetu Fred Matiang'i, for the first time Matiang'i alionekana kuwa a presidential candidate because of the questions he was asking. Alikuwa anaendea government direct direct vile watu wanataka. Hiyo kukaa chini ukingoja ati Uhuru Kenyatta wakusupport sijui nini, iwezi kukusaidia because Uhuru Kenyatta when he was president haku make Raila Odinga akuwe president, hakufanya Raila Odinga akuwe president. Imagine a sitting president ana support the strongest opposition leader in Kenya na hawakutoboa William Ruto. Yeah? So hiyo tempo yenye Matiang'i mumeanza kuenda nayo na opposition na mkibaki pamoja hivyo, then you can beat William Ruto and William Ruto will go home if you remain united. But mkisonga mkisambaratika hivi kidogo, forget about the presidency. Mungoje mbargain pale mbele, mupige deal na William Ruto awaingize kwa serikali.
Mpewe kiti.
Kama mtakuwa kando kando. Na nikikuja another thing sasa kwa wabunge wetu huku Kisii and any other constituency in Kenya. Kwa kawaida tunaona every December wabunge wanakuja, hata hao wanawania, hata wale wanawania MCA, hata ma MCA wale wamekalia viti. Wanakuja every end of year wanaweka tournaments za football. Niwaulize waheshimiwa, hizi tournaments mnaweka ni kama ni handout mnapea vijana, because hizi teams zenye mnakuanga mnachukua ziko registered wapi? Na wabunge mko na mamlaka, you have authority, you have the power.
They following up
Mbona mtaki kujenga infrastructure mahali sasa watacheza hiyo mpira?
academy.
Football academies, basketball academies, Because sports ndio inaweza inua uchumi.
Swimming.
For example, Shabana ikicheza hapa Gusii Stadium, every other time Shabana ikiwa na mpira hapa Gusii Stadium, watu wanajaa Kisii, mahoteli zinauza, mahawkers wanauza, mamatatu zinajaa, and that's how the economy grows.
Yeah.
Lakini nyinyi mnaweka tu ka tournament kama mwaka moja, mnakuja mnadanganya watu, mumeonekana ground, mnarudi Nairobi.
Disemba moja anapotea.
Tunawaambia hivi, hizi mashule ziko na maviwanja. Kama Kisii Primary hapa iko na space, lakini ukienda pale kiwanja imegeuzwa ni parking lot ya kanisa. Ni parking lot ya mafans wa Shabana wakienda pale. Wanafunzi hawana mahali wanachezea.
Wale watu wako na talent hawana viwanja zenye wanaweza enda kucheza football. Getembe Primary iko karibu na town, iko na space kubwa, iko na kiwanja, lakini kwa hiyo kiwanja ukiingia katikati ni mawe tupu.
Kuna special
Kuna hata special school. Zile shule daraja mbili ndio hii hapa chini. Gekomu hapa juu. Lakini ukienda hazina viwanja, lakini ma MP, ma MCA na hao wanatafuta uongozi hawawezi ongelea hiyo maneno. Wao wanakuja wanaleta tournament, tunasikia oh, timu fulani ilikula 1 million, lakini hao vijana walikula 1 million. Hatujaisikia hata mmoja ameitwa hata Harambee Stars, anacheza Shabana, anacheza Gor Mahia, anacheza hata Bandari. So please bwana, wacheni kupeana handouts. Na ndio maana tumefungua hili Bunge la Mwananchi kuelimisha wananchi kuhusu masuala kama hayo. Karibuni katika Bunge la Mwananchi kikao 045. Kwa majina ni Boniface Onchagwa Monyenye.